Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Da, Juma Lokole bwana, naona ni yeye kwa upande wake anazidi kupambana kweli, yani kuthibitishia umma kuwa bwana Anjella amefanyiwa kitu mbaya na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Yani Anjella kaonewa, Anjella kadhurumiwa, Anjella sasa hivi hana msaada, anaishi maisha magumu sana. Unaona bwana. Sasa Harmonize ukiachilia mbali na jana kwenye kipindi chao cha ICU kuwa amezungumza mambo mengi sana kuhusu Anjella, na sasa hivi kupitia akaunti yake ya Instagram bado anaona anazidi kuonesha kuwa anaguswa sana na kitendo ambacho Anjella kaweza kufanyiwa na Harmonize. Amemposti hapa Anjella na huu wimbo huu.
Dunia haina huruma, dunia haina huruma,
Huo ni Bahati Bukuku.
dunia haina uchungu,
Anasema dunia haina huruma.
dunia haina huruma,
Sasa ameposti picha ya Anjella na huu wimbo,
dunia haina fadhila,
alafu nakuja na kusema kwamba da, aisee, inaumiza sana hii. Amepokonywa gari, anaumwa mguu, hajapona, ameondolewa Konde Gang, yeye ameandika Kinde Gang. Amepokonywa peji yake ya Instagram, amefukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa anaishi. Mwambieni neno moja tu la kumtia moyo Anjella.
dunia
Anasema mwambieni neno moja tu la kumtia moyo Anjella.
na maisha yangu. Dunia haina huruma.
Sasa komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba nikimwambia hilo neno ataliona wapi na hana Instagram? Hebu acheni ujinga bwana. Yakaja akasema acheni kuingilia vitu visivyowahusu, kwani alikutwa na hivyo vitu jamani. Anasema wacha wamalizane wenyewe, kama mkitaka kumsaidia nyie mchukueni, hakuna mtu aliyewazuia. Yakaja akasema kwamba mbona mapovu, si mlikuwa mnasema ndio msanii namba 1 Tanzania Zuchu mwimba taarabu, alafu leo mnafikiria kulea msanii mpaka awe star ni kama makalio tu, kwamba kila mtu anayo. Bosi wake mwenyewe bado anatakiwa kulelewa na rebo. Cha kushangaza alifungua lebo, kisa tu msanii anayetoka kwake hana kila msanii anayetoka kwake hana hata mia mbovu. Kwa mziki, kwenye muziki ndio hata kusikika hawasikiki. Bosi yuko zake biza na mapenzi, eti meneja demu wako alafu utoboe, sio rahisi. Mbona akina Wizkid wametoboa bwana. Kwa sasa kwamba yamekuwa hayo leo hii. Mbona nyie ni mahodari sana wa kulaumu, lakini ni wapesi wa kusahau. Mara hii tumeshasahau au tuwakumbushe? Mmesahau mlivyokuwa mnalaani kwamba Mondi kamuonea kwa kumlipisha mapesa kibao. Sasa hayo na kwamba kumlipisha mapesa kibao, anasema lakini leo mmeyasahau yote hayo. Anasema kuna tofauti gani kwani kwa kila ambacho anakifanya sasa hivi? Mbona ni yale yale tu kasoro rangi. Anasema ila yeye kaanza kushindwa kuishi na wasanii mapema sana. Yakaja akasema kuna watu wana maisha magumu sana huku mtaani zaidi ya huyo Anjella. Anasema kwamba yeye ni nani mimi nianze kumtia moyo, apambane tu na maisha yake, ndiyo yalivyo. So huyu hapa anaamini kuwa mtaani kuna watu wengi sana ambao wana maisha magumu na wanataka kutiwa moyo. So anasema hawezi kumtia moyo Anjella kwa sababu huyu mwingine akaja akasema kwamba walisema anadaiwa hela ili atoke, wakasema kuna vitu mkataba unambana hawezi kufanya, kaachiwa aondoke. Wanasema kanyang'anywa gari, nyumba. Kwa hiyo nyie mlitaka aendelee kulipiwa na ameshatoka chini ya Konde Gang. Haya, hebu mchukueni basi na nyie, maana mna roho nzuri sana na huruma, mtamsaidia, ila sharti moja tu, asimtukane Konde. Huyu akaja akasema kwamba mchukue uishi naye kwako Juma Lokole, Huwezi jua yaliyokuwa yanaendelea ndani au mkataba wake ulikuwa unasemaje, na hujui amekosea nini mpaka Harmonize kaweza kumuondoa. Hapa mwingine akaja akasema kwamba usikumbuke mabaya tu, ujue pia kuna mema aliwahi kutendewa huyo Anjella, na huyo unayemuona wewe ni mbaya leo ndio aliyefanya sote tukamjua na kumtambua katika tasnia ya muziki huyu Anjella. Shukuruni kwa hilo, samehe na ujiombee pia. Kwa sasa kwamba uongo Juma Lokole jamani, mbona Harmonize huwa ana huruma sana? Kuna vitu vingi sana huwa mnaongea tuna hamjui mtu anafanya nini wala nini jamani. Yakaja akasema kwamba kwa sisi kwani si walisema hata kupelekwa atapelekwa India. Harmonize hana hela jamani, tena mpaka anamfukuza msanii, yani kabisa hana dili lolote lile, sio ambassador wa chochote kile. Na Kajala Masanja anataka ale milioni kwa siku, da kwisha habari yake huyo Anjella, huyo Harmonize. Yakaja pia akasema kwamba mbona ulikuwa umposti kipindi au mwanzo kipindi yuko kwa Harmonize. Yeah. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alimtoa mbali, leo hii wanamjua sasa kwa nini wanamsema vibaya? Harmonize haheshimiwe please. Kwa sasa kwamba wako wapi waliokuwa wanasema Diamond Platnumz amekaa kimya, uso umemshuka, amekuwa mfupi kama kikopo cha kutemea mate. Njoni muongee tena leo hii. Kwamba bwana kipindi kila Harmonize analia pale airport, watu walisema Diamond Platnumz uso wake umemshuka, aibu, ameweza kuumbuliwa kila kitu. So huyu hapa anasema hebu njoni na leo tena mwanza kusema maneno yenu ya kejeli.